Promover TV, a home of testimonies.
Karibu sana, hii ni Promover TV na kipindi ni Ushuhuda. Bila shaka uko salama kabisa na ni furaha yangu kukualika kwenye mwendelezo wa ushuhuda wake Augusto Maquengo wa huko nchini Kongo. Kama ulifuatilia katika sehemu iliyopita, tulieleza jinsi ambavyo alizaliwa kwa muujiza na maagano mengi na mpaka kufikia pale ambapo alianza kupokea wokovu, alianza kumkiri Yesu Kristo na mambo mengine. Lakini nilikueleza kwamba katika mwendelezo siku ya leo kwenye hii part 2 tutakuwa tukiangazia kuhusiana na jinsi ambavyo alikombolewa kutoka katika yale maagano ya nyoka. Unakumbuka kabisa kwamba yeye alizaliwa kwenye maagano hayo, nusu nyoka nusu mtu, na alikuwa akiishi katika maisha ya kuishi na nyoka, kuzoeana na nyoka ni kitu cha kawaida kabisa, na hiyo inatokana na maagano ya kifamilia ambayo waliingia, baba yake aliingia na mkataba na shetani kwa ajili ya kumlinda na vitu vingine vingi. Kwenye part 1 tumeeleza kwa undani zaidi. Kwa hiyo hii ni part 2. Karibu sana. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, picha sauti ziko vizuri, anajulikana kama David Robert. Na ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu, zote utazipata kwenye channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kama Promover TV, Promover. Promover TV inapatikana pia kwenye Instagram, kwenye Facebook, lakini pia kwenye TikTok na pia unaipata kwenye Thread. Itafute huko kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana vizuri kabisa huko na utabarikiwa sana. Kwa hiyo karibu tuendelee katika mwendelezo wa siku ya leo na Mungu akubariki sana. Tunapoanza ushuhuda wetu siku ya leo, tutaanza na mstari huu wa Biblia ambapo umeandikwa kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 16. Kwa maana vyote vilivyomo duniani, tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha maisha, havitokani na Baba, bali vyatokana na ulimwengu. Baada ya kukaa kwa muda kanisani, nikawa mwinjilisti na mwalimu wa shule ya Jumapili. Nilianza kutumia ukombozi wa kibinafsi ambao ulikuwa ukisumbua katika masuala ya maisha yangu zaidi, kwa sababu sikuelewa kabisa jinsi nguvu zilizokuwa kwangu zilikuwa za kina sana. Nyoka waliongezeka, waliongeza mashambulizi yao juu yangu, lakini nilijua siku moja Bwana atanikomboa. Kwa sababu ya vita nchini mwangu, nililazimika kusafiri kwenda Zimbabwe, ambapo nilikuwa mishonari nikifanya kazi na timu mbili za vijana wa mishonari. Nilikuwa mchungaji wa vijana wa kanisa la Baptisti. Nilikuwa nimehusika sana kufanya mapenzi ya Mungu na kufuata nyayo zake, kwamba nilikuwa mwinjilisti mwenye bidii sana kufikia roho zilizopotea. Nilikuwa nikifunga siku 3 kila wiki na siku 10 hadi 14 kila wiki mbili. Nilikuwa nikitumiwa na Bwana kwa nguvu sana kuwaokoa watu wengine, kuwaponya wengine, lakini mimi mwenyewe nilikuwa bado nina wale nyoka. Na nilikuwa nikitumia miwani ya macho kwa sababu hivi karibuni nilipata hali ya macho yenye kasoro. Nilikuwa nikimwita Bwana ajibu na alete uponyaji katika maeneo hayo ya maisha yangu. Siku moja mtumishi wa Mungu alikuja kutoka Amerika huko Alale kwa ajili ya maombi ya vita na miujiza, na nilihudhuria. Alipohubiri juu ya nguvu ya damu ya Yesu Kristo, aliwaita kila mtu ambaye alikuwa na miwani ya macho mbele. Zaidi ya watu milioni 1 ya wale waliotumia miwani ya macho walifanya kile ambacho yule mhubiri aliagiza, lakini mimi nilichukua ile miwani yangu na kuiweka mfukoni. Nilifikiri kwamba ikiwa nitaenda nayo hali itaendelea kuwa mbaya zaidi.
Tazama jinsi ambavyo nilikosa imani. Lakini Mungu alikuwa mwaminifu kwangu na aliniponya kabisa kutoka kwenye hiyo hali. Nilikuwa nimepata mke wangu kutoka kwa Bwana kabla ya kwenda kule Zimbabwe. Nilimuoa niliporudi kutoka Zimbabwe. Alikutana na huduma moja inayoitwa Olangi Wosho Welfare Ministry, ambapo yeye alianza kuomba na alipatia huko ukombozi wake. Hii ni huduma yenye nguvu kubwa ya Mungu inayoshughulikia ukombozi na vita. Ili kuendelea na kukua zaidi katika imani, nilirudi na kuanza kumfuata Mungu katika huduma hiyo kwa ajili ya kutafuta ukombozi wangu, kwa sababu mambo hayakuwa mazuri. Kusudi langu kuu katika huduma hiyo ilikuwa ni kuoa, lakini watumishi wa Mungu waliponipokea walipata ufunuo kutoka kwa Mungu kunihusu mimi. Ufunuo huo uliwaonyesha kwamba waliniona nikiwa nimerejea kutoka nje ya nchi, nikiwa ndani ya jeneza kama mtu aliyekufa. Kwa hivyo walikubaliana kunisaidia sana. Nilikwenda chini ya programu kubwa ya mafundisho na kufunga. Ilikuwa katika ukaribu huu ambapo nilianza kupokea ufunuo kadhaa kutoka kwa Bwana juu ya asili yangu. Nilijifunza mengi na kupitia mafunzo mazito kwa karibu miaka 7. Nilipokuwa huko nilikombolewa kutoka kwa vita vingi, na hapo ndipo Bwana alinifunulia jinsi nilivyozaliwa, na nilipomwambia mama yangu alithibitisha maelezo hayo. Ndipo mama yangu pia alivyokuja kwa uzito kabisa kutoa maisha yake kwa Yesu Kristo, kwa sababu haiwezekani kwa mtoto kuweza kujua maelezo kama hayo isipokuwa amepata ufunuo au kuambiwa na mtu anaifahamu hiyo siri. Lakini katika hatua hii baba yangu alikuwa tayari amekwisha fariki tu muda mrefu. Hapa nilikuwa na ufunuo na maono mengi ambayo nitawaambia kwa wakati mwingine, ikiwa Kristo atakawia kuchukua kanisa lake, kumchukua bibi harusi wake kwenye unyakuo, siku ambayo sisi sote tunaingoja kwa subira kubwa, bila shaka hata wewe. Miezi kadhaa kabla ya pambano la kwanza na la kibinafsi na Lusifa, nilipata maono. Kwenye maono ya usiku ambapo niliona kipande cha ngazi ya kwanza ambayo ni ya utawala wa kishetani kwa ajili ya kukutana na baraza la Lusifa lililoamliwa na jemedali mkuu. Lilionekana kama malaika aliyeanguka akiwa na nguvu sana. Alionekana kama ni Lusifa mwenyewe. Ilikuwa ni katika maono. Nilipofika mahali hapo, ilikuwa kama uwanja wa gwaride la kijeshi ambapo watu mashuhuri walikaa upande mmoja na watu walikuwa wameketi upande mwingine wa uwanja wa hilo gwaride. Hii unaweza ukaifananisha kama inavyotokea kule China au Korea Kaskazini wakati kuna hafla ya gwaride la kijeshi. Kwenye ngazi hiyo walikuwa wameketi makamanda wakuu wa jeshi. Kulikuwa na mawaziri wameketi wa kila nchi, majemedali na viongozi mbalimbali. Niliwatambua watu wengine ambao ni makamanda wakuu wa jeshi duniani. Walikuwa wameketi kwenye uwanja karibu na yule pepo mkuu. Hatimaye hili lilikuwa ni baraza la wakuu, yaani mamlaka na watawala. Nilishangaa kwamba ilikuwa mahali ambapo imefanana na kwenye Biblia niliposoma kwenye Waefeso 6 mstari wa 10 hadi 13. Hapa Bwana alinionyesha wazi jinsi baraza la giza linavyopangwa. Nilipokuwa nimesimama chini ya jukwaa, nilishangaa kupata kikundi cha watu ambao pia waliitwa kwa ajili ya hukumu kwa kutotii maagizo ya mababu na mkuu wa uovu Shetani. Huyu pepo mkuu aliita mtu mmoja baada ya mwingine, na alimuita mtu mmoja katika kikundi kile nilipokuwa nimesimama. Alianza kwa kusema, niliitisha mkutano huu kwa sababu kumekuwa na ukiukaji wa maagizo na maagano ndani ya wafanyakazi wetu waliofichwa. Walikuwa wakinilenga mimi. Aliendelea kusema huku akiwaamrisha kila mtu kwa amri yake na sauti yake kubwa. Kila mtu alitakiwa aabudu mbele yake kama ishara ya uaminifu kwa kila mtu kwa huyo bwana wa taa, yani Lusifa. Alisema pia kwamba ikiwa mtu yeyote hatatii maagizo ya kuinama mbele yake, yeye mwenyewe atamwangamiza. Kutoka kwenye kiti chake alimtazama kwa umakini mtu huyu aliyechukuliwa kutoka kwenye kikundi nilichokuwa nimesimama, na akafanya jaribio fulani la uharibifu kutoka kwake. Alipomwangalia, moto, dhoruba ya ukingo na moto mwekundu kama tindikali ulitoka kwenye kinywa chake na kumsambaratisha kabisa mwili wake huyo mtu mbele ya kila mtu. Mara tu baada ya tukio hili, kila mtu kwenye jukwaa aliinama mbele ya huyu pepo mkuu, isipokuwa mimi. Nilibaki nimekaa, ingawa nilikuwa nikitetemeka kwa hofu kwamba huyu pepo mkuu ataniharibu baadaye kwa kutotii maagizo. Hali hii ilionekana ni sawa na Shadrach, Meshach na Abednego kwenye Biblia. Wakati yule pepo mkuu alipoanza kuamuru watu kumsujudia, alikasirika sana na kunikasirikia pia, na akasema kwa kila mtu, mtu huyu haonekani kama amejifunza somo hapa, anakaidi. Kabla sijakuharibu na kuamuru uiname mara moja. Alipokuwa akizungumza hivi, mmoja wa wanajeshi wake alikuja kwangu na kusema, anazungumza na wewe, na kushauri uiname mara moja. Nikamwambia sitapiga magoti kwa mtu yoyote ila kwa Kristo Yesu pekee. Hii ilimkasirisha sana na akasema, sasa nitakuangamiza. Sikuweza kufikiria kwamba vita vyangu ni vya muda mrefu, na hii ilikuwa tu ni mkutano wa awali wa nguvu za juu za giza kabla sijakabiliana na Lusifa. Yule pepo mkuu alishuka jukwaani kunikabili. Alikuwa karibu mita 5 mbele yangu, na nguvu mbaya ilikuwa ikimtoka na alikuwa wa kutisha sana. Alipofanya hatua ya kwanza kuelekea kwangu, nilikumbuka mbinu ambayo Rebecca Brown alikuwa ametumia dhidi ya baadhi ya mashetani katika kitabu chake cha Jiandae kwa Vita. Katika maono, akili yangu ilienda mara moja kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Waefeso 6:10 inayozungumzia silaha za Mungu. Mara moja nikamwambia yule pepo mkuu, angalia, nina ngao hii. Kiuhalisia nilifanya tu kwa imani, kwa sababu mwenyewe sikuwa na kitu chochote. Pamoja nami mkononi sikuwa na kitu. Lakini kwa mshangao wangu, yule pepo mkuu alisimama na kuniangalia na kusema, unafikiri kweli kwamba kitu hicho kidogo ulichonacho cha nuru kitakutetea wewe? Aliposema hivyo, ndipo nikagundua kuwa kweli ngao ya imani nilikuwa nikiitumia kama vile Biblia inavyosema. Kisha nikasonga mbele hatua moja kuelekea yule pepo mkuu, naye akapiga hatua moja kurudi nyuma. Sasa nilijua ilikuwa kwamba ananiogopa. Kwa hivyo haraka nikachukua hatua nyingine na nyingine na nyingine. Alipotaka kutoroka, moto na nuru kubwa ikatoka kwenye ngao ya imani ambayo ilimwangamiza na kumsambaratisha yule pepo mkuu kuwa vipande vipande. Wakati wakuu na mamlaka walipoona yale yaliyompata mama yao mkuu na kiongozi, walianza kujibadilisha kuwa wanyama wa aina tofauti. Wengine walijibadilisha kuwa simba, chui na ndege ili kurudi kwenye hali yao ya asili duniani.
Nilipoona hivyo, nilijua kuwa ushindi ulikuwa wangu kwa jina la nguvu la Yesu Kristo. Haleluya. Nilifarijika kwamba nilianza sasa kwenda kutafuta njia yangu duniani. Juu ya mkanganyiko huo, askari wengine wawili wa eneo hilo la uovu walikuwa wamepoteza uwezo wao wa kurudi duniani na walionekana kupotea na hawakujua jinsi ya kurudi duniani. Nilikuwa naenda na malaika alitokea mbele yangu na akanionyesha njia ya duniani. Hii ilikuwa ni daraja la moto mkubwa ambalo hugawanya dunia na mbingu ya kwanza. Malaika aliniweka kwenye daraja hilo ili nivuke, na wakati nilikuwa navuka, wale askari wawili walijaribu kunifuata wakiniomba niwasaidie kufika duniani kwa sababu walikuwa wamepoteza uwezo wao wa uchawi kurudi duniani. Wakati huo huo nilisikia simu yangu ikiita na ghafla nikatoka kwenye maono. Nilipoipokea alikuwa ni mke wangu na alikuwa akiniulizia vipi vita ilikuwaje. Nikaanza kuelezea jinsi ilivyokuwa. Nilipovuka mto, daraja lilipotea na malaika pia alipotea na nilikuwa nimeweza kurudi duniani. Nikamwambia mke wangu kile ambacho kiliweza kutokea. Tulijishughulisha na kufunga kwa bidii na kuomba kwa sababu tulijua kuwa maisha yetu yalikuwa hatarini. Hadi hatua hii mimi na mke wangu tulijua kuwa tutapata uzoefu wa ajabu. Tulikuwa tunajiandaa kwa maombi ya kufunga kwa ajili ya tukio la baadaye ambalo tulihisi pengine litatokea. Wiki moja baadaye nilichukuliwa ili nikakabiliane na Lusifa. Je, ilikuwaje? Ilikuwa ni baada ya kukutana na shetani, yule nyoka wa zamani anayeitwa Lusifa mdanganyifu. Nilikutana naye. Sasa nitakueleza jinsi ambavyo nilikutana na Lusifa. Ilikuwa hivi. Ilikuwa ni siku moja, siku ya Ijumaa, nilikuwa nikitoka kazini na ilikuwa saa 12 jioni. Kwa siku nzima nilikuwa nikifikiria sana na kutafakari juu ya Bwana kuhusiana na siku iliyopita. Nilikuwa na ufunuo mzito ambao ulinipa maono kwamba kuna kitu cha kushangaza kitatokea. Kwa hivyo nilipofika nyumbani saa 12:30 usiku, nilimwambia mke wangu kwamba nitataka kupumzika tu na kujilaza nikitazama taarifa habari kutoka chumbani kwenye chandarua. Ilikuwa mara ya kwanza kupata uzoefu wa nje ya mwili wangu. Nilipoanza kusikiliza habari hiyo, malaika alitokea ndani ya chumba changu, chumba hicho, na katika maono haya aliniambia nisimame na kwamba tunahitaji kwenda mahali. Malaika aliyesimama alikuja chumbani kwangu. Ilikuwa ni saa 1 usiku wakati nilikuwa nimelala na nilikuwa nikitazama taarifa ya habari. Malaika aliniambia kwamba ninyanyuke ili tuweze kuondoka. Aliponiambia twende, nilikuwa chini ya chandarua, nilikuwa nimejifunika kwa sababu kulikuwa na mbu wengi sana kipindi hicho nchini kwetu. Aliniinua kutoka kitandani na kunipeleka kwenye ukumbi wa kanisa ambapo alianza kunipa maagizo na kuniagiza jinsi ambavyo nitakutana na mtu katika ulimwengu wa roho bila kutaja jina hilo. Kama nilivyotaja hapo awali, familia yangu ilifanya maagano na joka na Leviathan, yani Ibilisi mwenyewe, na kuuza maisha yangu kwake. Na hivyo kwa Bwana kuvunja agano hilo kubwa ilihitajika. Nilihitaji kukabiliana na Lusifa mwenyewe katika mbingu za pili. Niliinuka na kushangaa, sikuweza kugusa mwili wangu. Nilijaribu kuzungumza na mke wangu lakini hakuweza kunisikia, haikuzaa matunda. Nilijaribu kwenda na kumpungia mkono labda ataniona, lakini ilikuwa ngumu. Mimi na malaika tulikwenda umbali mrefu zaidi kwenye ukumbi wa kanisa Na wakati huo sikuwa na nguo yoyote, lakini malaika alinihakikishia kwamba nitavaa nguo zangu sahihi mara tu tutakapokuwa katika eneo la kanisa. Nilifikiria sana, itakuwaje hatutapata mtu yeyote pale kanisani? Lakini cha ajabu nilishangaa, kulikuwa na watu wengi sana wanaimba na kumwabudu Mungu wakati huo. Kilichokuwa cha kushangaza ni kwamba kulikuwa na moto juu ya vichwa vyao. Walikuwa chini ya upako wa Roho Mtakatifu. Pia kulikuwa na wana maombi wakimwombea msimamizi mkuu wa kanisa. Malaika alinipeleka mara moja ndani ya chumba cha kanisa na kunipa mavazi na kuniweka katikati ya kanisa wakati kila mtu alikuwa akinitazama. Na kutoka kwenye sura ya nyuso zao nilikuwa na hisia kwamba nilikuwa na dhamira ngumu mbele yangu ya kuweza kutimiza. Malaika aliniambia ni nani nitakayekutana naye na jinsi itakavyokuwa. Kisha alinifundisha na jinsi ninapaswa kuishi nitakapokutana na huyo mtu na nini nifanye. Baada ya mafunzo, malaika alinishika mkono wangu wa kushoto na tukaenda hadi kwenye mbingu za pili, ambapo tulitua kwenye hekalu ambalo lilikuwa la kushangaza sana. Ilikuwa safi sana, lakini lilikuwa na pentagram na duara kuzunguka nyota za pentagram. Hekalu lilikuwa na mawe manne meupe kila kona, na nilipoona nilijua ndani yangu kwamba nitakutana na mtu wa ajabu na mwovu. Hekalu lilikuwa limejaa uovu na kulikuwa na pepo wakubwa waliofungwa minyororo kama walinzi kuzunguka nguzo za hilo hekalu. Malaika akaenda na kukaa juu ya mti nje ya hekalu katika mbingu za pili na kuanza kuniangalia vizuri. Nilianza kutazama kuzunguka ili kuona yule mtu ambaye malaika alikuwa amenieleza katika eneo la kanisa. Wakati nilikuwa nikigeuka geuka katika hekalu hili, yule malaika aliyeketi kwenye ule mti aliniashiria niangalie nyuma, na nilipofanya hivyo niliona kulikuwa na mtu mdogo tu, mzuri, wa kupendeza, wa kuvutia, alikuwa amejaa nyuma yangu. Ndugu zangu, Lusifa sio yule ambaye tunamfikiria. Yeye alikuwa anapendeza sana hivi kwamba mapulo ya macho yake yalikuwa yakivutia, yakinivuta kuelekea kwake, kana kwamba ningeingia ndani yake. Nguvu yake ilikuwa kubwa sana hivi kwamba nisingeweza kusimama kwa miguu yangu. Nilipomkaribia, nikamtazama machoni mwake kama yule malaika alivyoniagiza. Macho yake yalionekana ya uwazi kama vile kioo karibu, lakini nilihisi kana kwamba yalikuwa yakinivuta kutoka sakafuni kunimeza. Macho yake yalionyesha uovu na nilihisi nilikuwa katika hatari ya kufa. Ilinibidi nisimame imara chini sakafuni ili kuepuka kutolewa macho haya mabaya kutoka sakafuni kwenda kwenye huu ulimwengu. Ulimwengu huo mwovu ambao katikati ya macho yake meusi machafu ulioneshwa kabisa jinsi ambavyo ulimwengu huu ni wa ajabu. Malaika kwenye mafunzo alikuwa ameniambia kila wakati nimuelekezee macho yangu na kamwe nisiruhusu macho yangu kutoka wakati nikimtazama, na kwamba ilinibidi nimtazame machoni mwake na nisiogope. Kwa hivyo nilianza kumtazama machoni pake wakati wote. Tulikuwa tukizunguka hekalu na macho ya kila mmoja yakielekezwa kwa mwenzake. Sikujua basi kwa nini hali hii ya utafutaji wa macho kwa macho ilikuwa ikifanyika na ilikuwa inamaanisha nini, sikuelewa. Malaika aliyekaa kwenye mti alizungumza nami akilini mwangu kana kwamba alikuwa amesimama pembeni yangu tu. Alisoma mawazo yangu, kwa hiyo alijua kile ambacho nilikuwa nikikifikiria. Alisema kwamba sababu ya hilo, yani sababu ya macho kutazamana, kufuatisha macho bila kuyumbisha, jicho ni taa ya mwili. Ikiwa macho yako ni mazuri, mwili wako wote utajaa nuru. Lakini ikiwa jicho lako ni baya, mwili wako wote utajaa giza, na giza hilo ni kubwa sana. Ni kubwa kiasi gani? Unaweza ukasoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 22 hadi 23. Na hii ndiyo sababu shetani anakuangalia machoni pako ili kupata kosa ndani yako, aliniambia malaika. Mara nikasikia hiyo katika roho yangu, nikapata hasira takatifu na nikaanza kuzingatia kwa umakini sana ndani ya jicho la shetani na ndani yangu kukiri Kristo. Basi shetani alianza kunukuu neno la Mungu kwa kupotosha aya kadhaa, na nikaanza kumpinga nikisema hapana, haijaandikwa hivyo. Na yeye angesema imeandikwa, nami ningesema hapana, haijaandikwa kama hivyo. Wakati huu wote sikuwa nikitaja mwishoni mwa matamko yangu jina la Yesu Kristo. Wakati nukuu ya mwisho ya shetani nilisema kwa hasira, hapana, haijaandikwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Mara moja ardhi yote ya hekalu ilitetemeka, kana kwamba kulikuwa na tetemeko la ardhi, na shetani akatupwa chini kwenye kile kilichoonekana kama sakafu ya zege. Alianza kutetemeka pale ambapo alibadilika na kuwa mnyama mbaya, na kwa kelele na moshi hatimaye akatoweka. Niliposimulia haya yaliyotokea siku hiyo, ni kana kwamba bado yanazunguka sana akilini mwangu, kana kwamba ilitokea jana tu. Baada ya hapo nilibaki pale peke yangu nikimtafuta aonekane tena wakati wowote. Wakati nilikuwa nikitazama, aliibuka tena katika moshi kwa sura ya uovu, na wakati huu alikuwa amejaa uovu. Nguvu zake zote zilikuwa zimebebwa juu yake, na uovu ulikuwa ukitoka kichwani mwake, na alikuwa na uovu wa aina tofauti. Nilijisemea, kwa wakati huu atanidharua na kunimeza. Lakini kwa mshangao nilihisi amani na utulivu vikaja juu yangu. Niliweza kuzingatia na nikaanza kupigana naye ngumi kwa ngumi. Ningempiga kichwani na angenirudishia bila mafanikio. Mara moja nikamtazama malaika ambaye alikuwa ameketi vizuri kwenye ule mti. Nilifikiri kwamba angekuja kunisaidia, lakini alibaki pale pale alipokuwa ameketi. Niliwaza, kwa nini malaika huyu haji kunisaidia? Akasoma mawazo yangu tena na kujibu, vita hii lazima ipiganwe na wewe pekee. Basi mimi na Lusifa tuliendelea kupigana na kupigana, wakati malaika aliniashiria kwamba kuna fimbo sakafuni. Kisha nikachukua ile fimbo na kumpiga shetani kwenye paji la uso wake. Alikuwa na donge refu la damu ambalo mwishowe alianguka. Halafu wakati huo huo alipoanguka chini, mapepo yaliyozunguka hekalu waliachiliwa kutoka kwenye minyororo yao ili kuja kumsaidia shetani kupigana nami. Nilianza kupigana nao wote mara moja. Walianza kuja kwangu kama kundi la nyuki wabaya wakinifunika. Kisha nikawapiga sana kwa jina la Yesu na kuwashinda wote. Kwa wakati huu wote walijibadilisha kuwa viumbe wabaya na mwisho wa siku wakatoweka. Vita hivi vilipomalizika, malaika alishuka kutoka kwenye mti na kunishika na kuniambia, sasa tutarudi nyuma tukitazama hekalu hili tulipokuja, na kisha tukarudi kanisani.
Tulipofika kwenye sakafu ya kanisa duniani, mimi na malaika tuliangalia pamoja juu juu ya hizo mbingu za pili. Mbingu zilikuwa wazi na Lusifa alionekana katika mawingu na kuniambia, nitakuangamiza. Na malaika aliniambia kwamba mwambie kwamba ikiwa hakushinda katika vita hata kushinda tena. Kwa hivyo nikamwambia hivyo na akatoweka na mbingu zikafungwa. Ndipo malaika akanirudisha nyumbani kukutana na mwili wangu, ule mwili ambao umelala kitandani. Niliporudi nilianza kumwambia mke wangu tukio hilo, kwani mkono wangu wa kushoto ulikuwa umepooza kidogo. Nilimwita Mungu baba yangu kwa maombi na mkono wangu ukarudi katika hali ya kawaida. Baada ya tukio hili, maisha yangu yalikuwa ya taabu na nilishambuliwa kutoka pande zote. Mara moja siku iliyofuata baada ya vita, shetani alituma malaika mwovu kukutana na familia yangu wakati wa mchana, na walikuwa na mkutano wa dharura ambapo walikuwa wakiamua hatima yangu katika kiwango cha familia. Wakati familia ilikuwa ikikutana dhidi yangu, kaka yangu alitoka nje ya mkutano na kuniambia kuwa hataki kuwa sehemu ya mpango wa familia dhidi yangu na kuniambia kila kitu alichopanga. Kila wakati nilipokwenda kazini, niliweza kuhisi na hata kuona watu wabaya wakitembea nami. Nilijua sana uwepo wao mbaya na hisia zangu katika mwili. Nilikuwa na shamba la ndizi migomba 3,000, lakini likakauka kwa kushangaza kabisa. Nilikuwa na pesa katika akaunti yangu ya benki, lakini kwa kushangaza pesa hizo pia zilichukuliwa na polisi. Nilikuwa nimenunua gari ambalo liliharibiwa kwa njia ya ajabu nikiwa njiani kutoka Afrika Kusini. Mambo yalikuwa haendi vizuri. Nilinunua basi kwa ajili ya biashara, lakini hiyo pia ilipotea tu kwa kushangaza na siwezi kueleza ni kwa jinsi gani. Siku moja nilikuwa naendesha gari na mke wangu na watoto katika gari ambayo ilikuwa ya mkopo tu ya ndugu yangu mpendwa katika Kristo, na gari ilianza kukimbia kwa mwendo wa kasi ikiongozwa na pepo. Tulikuwa tunaelekea katika ajali hadi Bwana alipotuokoa kimuujiza. Wakati watu walipokuja karibu nasi, waligundua kuwa sisi sote tulikuwa salama na kila mtu hakuwa na jeraha. Maisha yangu yakawa maafa kama vile Ayubu wa Biblia. Ingawa sikupoteza mtu yeyote kwa kifo, baada ya majaribio hayo yote, mwanafamilia mmoja alitumwa na misheni ya kuja kuwaroga watoto wangu na kumuua mmoja. Dada huyu alipofika nyumbani kwangu na kumshika mwanangu Ezekiel, kijana huyo mara moja alianza kufadhaika na akiwa katika hali ya kufa. Macho yake yakatoka nje na akaanza kutoa povu sana mdomoni. Nilifanya kila aina ya maombi na kutumia kila aina ya mbinu ya vita kwa kutumia mistari ya Biblia, lakini ilionekana haina matunda kwa sababu kijana wangu alikuwa akifa. Mwishowe nilipewa msukumo wa kukimbilia nyumbani kwa mama yangu ambapo ni karibu kilomita 20 au 30 kutoka ninapoishi. Nilipofika, mama yangu alimchukua kijana huyo na kumlalia ndani ya chumba katika sala kama ya Eliya juu ya mtoto yule yule mtoto wa mwanamke, bila shaka unakumbuka. Na kijana wangu aliamka kimuujiza. Kwa kuongeza hayo, watoto wangu walianza kushambuliwa na magonjwa. Kwa mshangao mkubwa kabisa na bila kuamini kinachotokea, familia yangu ilikuja kimwili kupigana nami mimi na mke wangu, kwa sababu tulikuwa tumeharibu agano la familia na madhabahu.
Baada ya tukio hili, tuliwafanya wanafamilia waelewe kwamba Kristo peke yake anapaswa kuabudiwa na kutukuzwa. Nilianza kupokea matembeleo mengi ya mapepo chumbani na sebuleni, ambapo ilifikia hatua nikapambana kwa kutumia mikono yangu miwili na kuwashinda kwa nguvu ya Yesu Kristo. Ingekuwa kila wakati ikitokea kwamba baada ya mapigano kadhaa mwili wangu ungepooza upande wa kulia, na ningempigia baba yangu wa kiroho ambaye aliomba pamoja nami kila wakati, na Yesu Kristo angenifanya kuwa mzima tena. Nakumbuka siku moja nilikuwa nikitazama TBN na mtumishi wa Mungu alikuwa akihubiri na upako wenye nguvu sana juu ya ushindi juu ya mapepo. Wakati ghafla mapepo makubwa 6 walionekana sebuleni kwangu na nikaanza kupigana nao kihalisia kabisa. Wakati mke wangu aliposikia, alikuja kujiunga nami katika vita bila kuona majitu haya yalikuwa yakipigana nami. Lakini nilikuwa nao wazi kabisa kiuhalisia na yalinishikilia. Alichofanya ni kusaidia kwa kuomba dhidi yao. Ilikuwa wakati wa mateso na mapigano ambayo nilidhani haitaisha kamwe. Nilipoteza kazi, nilikuwa nikishangaa kwa kweli. Mara moja niliingia katika mpango wa kufunga siku 21 ambao huduma yetu ilipanga kwa ajili ya wanafunzi. Ulikuwa ni mpango tumekubaliana. Wakati wa kufunga, Mungu alifanya mambo mengi na ya ajabu sana. Nilipoteza karibu kila kitu nilichokuwa nacho. Nilikuwa nimepambana na machafu mengi ambayo yalikuwa yakionekana kwenye maono yangu. Hata nilipokuwa kwenye kitanda cha hospitali, muuguzi alitumwa na pepo kuingiza dawa zisizofaa kwenye dripu, wakati ule ambapo mara Bwana Yesu alifanya niamke na nikagundua kuwa mwili wangu ulikuwa na mzio wa dawa ninazotumia na ilikuwa nimeanza kuvimba kwenye mkono. Kwa hivyo nikamwita daktari ambaye aligundua kuwa dawa mbaya ilikuwa ya mgonjwa mwingine nilikuwa nimepewa mimi. Mara tu baada ya tukio hili ambalo lilikuwa karibu saa 11 alfajiri, nilihisi nimelala na nikaona chatu akija kwenye kitanda cha hospitali. Nikachukua upanga ambao haukutoka popote, sikujua umetoka wapi, na nikakata kichwa cha chatu huyo na nikamuua. Nilipoamka, mwenzangu wa kwenye chumba ambaye alikuwa katika hali mbaya ya kukosa fahamu alipona na kuanza kutembea kimuujiza. Utukufu kwa Bwana Yesu Kristo. Na mtu mmoja aseme amina. Tutaishia hapo katika siku ya leo, mtazamaji pamoja na msikilizaji. Hii ni Promover TV. Asante sana kwa kufuatilia. Kumbuka tuko na ushuhuda wa mtumishi wa Mungu anaitwa Augusto Maquengo kutoka huko nchini Kongo. Usikose mwendelezo ambapo yako mengi ya kujifunza, mengi ambayo na hakika utabarikiwa nayo. Kwa hiyo endelea kufuatilia, ushuhuda bado haujaisha. Nikukumbushe tu kwamba unaweza ukapata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, PROMOVER, Promover TV. Ukipata pia hakikisha una subscribe, lakini pia una like, una comment na una share, yani unasambaza linki ili pia watu wengine waweze kupata hizi shuhuda ambazo wewe unazipata. Ubarikiwe sana. Lakini kwa mawasiliano zaidi namba yetu ni ile ile ya 0766294335 au 0784074462. Tupigie kama una ushuhuda, kama una maoni, una mapendekezo ama unahitaji kusupport, yani kutuma sadaka kwa ajili ya kuwezesha kipindi hiki, unakaribishwa kufanya hivyo. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia ukanifuatilia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Asante sana kwa muda wako, tukutane kwenye mwendelezo.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Promover TV, a home of testimonies.